Pike simanzi, hatujizuii kumwaga machozi.
Na bado maombolezo yanaendelea kote nchini. Hapa nilipo ni ndani ya wilaya ya Chato. Charles William kwa niaba ya Wasafi TV na Wasafi FM nimefika katika maeneo haya ili kuendelea kuweka kumbukumbu sawa juu ya maisha ya Dr. John Pombe Magufuli. Na hili ni eneo la Mkuyuni, shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea. Wakati wasanii wakiwa wanaendelea kurekodi nyimbo za maombolezo kote nchini, hapa Chato Mkuyuni pia nimekuta msanii wa hapa akiwa anaendelea kurekodi wimbo wa maombolezo. Kila kona nyimbo za maombolezo zinarekodiwa na Chato haijabaki nyuma katika jambo hili.
Naitwa Dino Tanzaniano.
Wimbo wako wa maombolezo unaitwaje?
Unaitwa Tutaonana Baadaye. Niko nafanya video kwa sababu sisi ambao kutokana na mazingira yetu huku unajikuta unachelewa kufanya vitu, ndio maana unaona kwa sehemu zingine zipo, lakini hapa tunachelewa kwa sababu tunakuwa mbali na huduma kama hizi. Kwa watu wa kushuti wenyewe mpaka watoe mbali na vitu kama hivyo.
Ulirekodi wimbo wako wa maombolezo lini?
Nimeurekodi jana usiku, yani tuseme usiku wa kuamkia leo.
Okay.
Kwa sababu studio zipo Geita, mpaka uende kule mkoani ndo unapata studio.
Tupe kionjo akapela ya wimbo wako huu maalum kwa ajili ya maombolezo ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Umetufanya igubike simanzi, hatujizuii kumwaga machozi. Mtetezi wa wanyonge umekwenda, shujaa ambaye kila mtu alimpenda. Hey, ni kama ndoto twaota twamini, tumepasuka kiukweli moyoni, Nawe tunaona machozi hayakomi, shujaa wetu milele tukuoni, matumaini twajipa kwa imani, tutaonana baadaye, nenda salama, tutakutana baadaye, nenda salama, tutaonana baadaye.
Yes, Dino Tanzaniano, msanii kutoka hapa Chato, wimbo wake wa maombolezo huo maalum kwa ajili ya kipindi hiki cha msiba katika siku 21 ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amezitangaza. Dino, pole pole, usilie, pole. Tunatakiwa kusherekea zaidi maisha ya Dr. John Pombe Magufuli kuliko kulia. Dino, wewe msiba huu umekugusa kwa kiasi gani?
Sasa unajua kuna jinsi ambavyo kuna kitu huwezi kukielezea. Lakini kiufupi tu ni kwamba baba yetu sisi Magufuli, Mzee John Joseph Pombe Magufuli, tunaweza tukamchukulia ni mchora ramani. Kuna vitu ambavyo vinaniuma kwa sababu mimi najua mchora ramani huwa anafanya kazi kubwa sana. Hata katika ujenzi wa nyumba ni mchora ramani ndo anajua jengo litakuwaje, lina vipimo vyote. Lakini mwisho wa siku huwa wanajikuta wanasifiwa wale waliolijenga lile jengo tu bila kujalisha ramani ilitoka wapi, na akajikuta yule mchora ramani hajulikani, wanaojulikana ni wajenzi tu. Nina imani huenda Chato baadaye siwe kama tulivyokuwa tunategemea. Nina imani huenda Chato ikasahaulika wakati mchora ramani ametoka hapa hapa na kachora ramani sio ya Chato tu, ya Tanzania nzima. Ukiangalia brother, kila sekta, uongelee kilimo, uongelee mifugo, uongelee kila sekta unayoangalia, akatoa framework kwamba ili tupate hela, ili hiyo sekta ijiendesheje, inapitia wapi. Unawaona watu wote, usione kama wamekusanyika hivi, kila mtu Chato anajua, anawaza Chato hii ya leo itakuja kuwa ya kesho iwe tofauti na leo, au itabaki kuwa kama ya jana, au pengine kurudi kama ya juzi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kifupi yani sijui nisemeje, lakini niombe tu mchora ramani aheshimiwe sana katika jengo lolote, katika ujenzi wowote, mchora ramani aheshimiwe sana. Leo hii inawezekana kesho na kesho kutwa tukajikuta tunaona watu wanaokuja kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo mzee kavifikiria, watu wamevifanya, tukamsahau. Yani unajua mimi naumia kwa sababu ya future, siumii kwa ajili ya leo, naumia kwa ajili ya kesho.
Rest in peace, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.